Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ili nanyi muwe waaminifu na hatimaye tuweze kuwa wote watendakazi katika nyumba moja ya kukamilisha yale tuliyopewa kuyafanya. Ni rai yangu kwenu, mtaendelea kufanya hivyo na hatimaye tutafika kwenye hatua nzuri ya kuwa na mafanikio makubwa. Ninafahamu nyinyi wakandarasi huwa mnanunua material katika sehemu mbalimbali, wengine mnanunua zege, wengine mnanunua nondo, wengine mnanunua simenti. Ni rai yangu muendelee kuwaunga mkono Watanzania wenzetu walio na viwanda katika mikoa yetu. Najua kuna viwanda viko Dar es Salaam, najua kuna viwanda viko Pwani, basi na viwanda vingine ambavyo viko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkanunue material kwao badala ya kuagiza material kutoka kwenye baadhi ya nchi wakati na sisi tunayo. Unaweza ukaenda wakakwambia ya kwamba material haya labda hayana kiwango fulani. Ni nafasi yenu, mnaweza mkaimpose standard mnayotaka. Kwambia kiwanda tutengenezee material tunayotaka, kama ni nondo iwe ni ya BS, na wakitengeneza basi muweze kuwanunua badala ya kuacha tu nondo zetu. Sambamba na hilo, ni waombe wakandarasi mwalipe supplier wa material yenu kwa wakati. Sisi katika ofisi ya mkoa tukiwasaidia kufuatilia kama sasa hivi mnaodai, basi na nyinyi mkipata malipo yenu walipeni wale walio supply material. Sababu nazo taarifa kwenye baadhi ya wakandarasi wameshalipwa, lakini hawataki kuwalipa watu walio supply material, na wanachokifanya wanawaambia ya kwamba bado sijalipwa. Kwa hiyo yule aliye supply material anapewa habari ya kwamba hajalipwa na manispaa, lakini ukienda manispaa kumbe manispaa zimeshalipa. Na sasa watu wanao supply material kwenu wanakuja na mapendekezo yao ya kwamba kama ndio hivyo, wao wanaamini ya kwamba pesa yao inaweza kuwa salama zaidi endapo itakuwa iko chini ya usimamizi wa serikali. Mapendekezo yao ifike hatua kama unajenga jengo linahitaji zege, let's say labda cubic mita 300, wao waambiwe na TARURA au DMDP au TANROADS ya kwamba sisi tutakulipa wewe. Kwa wanaweza ka supply hizo cubic mita 300 kwa wakati mmoja, wakabaki wanajua wanadai serikali. Hofu yao mnapobaki nazo hizo fedha nyinyi wakandarasi, huku wameshapata taarifa ya kwamba pesa mmeshalipwa, wanahisi uwezekano mkubwa wa kupata pesa yao na kupotea na riski kuwa kubwa zaidi. Lakini la pili, kuna wakandarasi mnaonunua material kwenye viwanda. Unachukua nondo kwenye kiwanda fulani, kile kiwanda kina capacity ya kukopesha kwa muda, kwa gharama fulani. Let's say wanakwambia nondo zenye milimita 20 tunaweza kukopesha almost labda tani 100. Ukishakopa zaidi ya tani 100, utaratibu wa baadhi ya wakandarasi, mnahama kutoka kwenye kile kiwanda unaenda kwenye kiwanda kingine, na kwenye unakopa, na kwenye unahama unaenda kwenye kiwanda kingine, alafu mwishowe unaenda Wizara ya Fedha kuambia viwanda hivi vyote tumeviomba visupply material haya vimeshindwa, tunaomba mtupe kibali cha kuagiza material kutoka nje. Kwa hiyo unaviua viwanda vyetu, kwa sababu ukikopa lipa, lakini usikopekope kila kiwanda alafu mwisho wa siku ukatutengenezea mgogoro ambao wenye viwanda wanabaki wanadai, alafu baadaye unaenda kuomba exemption serikali kuu, unaagiza nondo kutoka nje au unaagiza simenti kutoka nje. Kwa hiyo niwaombe pia na nyinyi watu wa wakandarasi muweze kulitazama hilo, ili mnapokuwa waaminifu kama ambavyo serikali yetu inazidi kuwa waaminifu, basi na nyinyi muwe hivyo hivyo kwa wale wanao supply material kwenu. La kumalizia kwenu wakandarasi, huu ni mkoa wenu, hii ni nchi yenu, jivunieni kazi ya ujenzi mlioifanya, shirikini kikamilifu, na mojawapo pia muangalie gharama zenu. Sisi tukipita kwenye miradi tunapata taarifa mbili tofauti. Sasa inaonekana BOQ zenu zinakuwa ziko juu sana, na matokeo yake tunapata shida. Lakini pia ni wasii wa kandarasi mjiepushe na rushwa.
Moja ya sababu ya kuundwa kwa agency inayoitwa TARURA ni rushwa kwenye manispaa zetu, na watuhumiwa wakubwa waliokuwa wanaongoza kwa rushwa ni madiwani wakishirikiana na wakuu wa idara. Mwaka 2015 mimi niliunda kamati Kinondoni ya kuchunguza ujenzi wa barabara, na timu ile ilifanya kazi kubwa na nzuri, na barabara zilizobainika ilikuwa ni ya Kachube pamoja na barabara zingine za Mabatini. Lakini katika uchunguzi ikaonekana ni ushirikishwaji uliokuwepo wa mainjinia wetu wakishirikiana na wakandarasi, na hata kwenda kinyume kabisa na maelekezo ya procurement. Kama procurement inasema mkataba wa variation isizidi asilimia 15, lakini Kinondoni variation ilikuwa inakwenda mpaka asilimia 120. Unakuta kama ni mradi wa kujenga barabara kwa milioni 800, wao wanaweza kuziongeza, wakaomba nyongeza ya bilioni 1.6, jambo ambalo lingeweza kutosha barabara zingine tatu. Na ndio maana tulichukua hatua. Lakini moja ya masikitiko niliyokuwa nayo ni wale watendaji waliobainika 7 wameshirikiana na wakandarasi, kwa sababu wakandarasi nilimfungia SCO, nikamfungia Delemonte. Wale mainjinia 7 walioshiriki, baraza la madiwani likawatakatisha kwamba hawana hatia. Hao ndio waliojenga na ule mto wa kupeleka maji kutoka basi haya kupeleka kwenye nyumba za watu badala ya kuwasaidia watu kutoa maji kwenye nyumba zao. Na walichukua mifuko ya simenti zaidi ya 9,000 pale Wazo ili kama mchango, wakatumia zaidi ya bilioni 2 point something, lakini ukiangalia ule mtaro ni kamfereji. Alafu wakati huo walienda kupanga na nyumba, wanakaa Kinondoni, lakini walienda kupanga nyumba ya kukaa site, wanalipana na posho kwamba wako nje ya kituo cha kazi. Niliwaondoa wote kwenye mkoa, lakini madiwani walioshirikiana nao ninawafahamu na wapo, na wengine wanaendelea. Na ndio maana nikakaa kwenye kamera nikamwona yule diwani anapopiga makelele, unajua sisi ni wazalendo, anasema wewe mwizi kama wezi wengine, lakini tusema siku zako hazijatimia. Sasa niwaombe pia madiwani ambao hamna huruka ya rushwa, msijihusishe. Na hicho ndio chanzo cha serikali kuamua kuunda agency inayoitwa TARURA. Angalau TARURA isiwe iko connected na manispaa, kwa maana ya mipango na kusimamiwa na madiwani. Lakini kama isingekuwa rushwa, manake TARURA isingekuwepo, manispaa mngebaki kusimamia chini ya madiwani. Sasa TARURA tuna matumaini makubwa ya kwamba itafanya vizuri, kwa sababu element ya rushwa haipasi kuwepo. Ninasema haya kwa sababu tuna changamoto za ucheleweshwaji wa utekelezwaji wa miradi, na hizi nyinyi wakandarasi jiepusheni nazo. Stori moja ya soko la Kisutu haiwezi kuingia akilini kama hakukuwa na element ya rushwa. Kisutu wamepanga kujenga soko, miaka nenda rudi, wamekosa fedha. Rais Magufuli katoa pesa mwaka 2017, lakini mpaka tumekuja kubanana mkoani mwaka huu ndio soko limeanza kujengwa tena kwa kuingilia mkoa. Nyinyi wataalamu, ninawasihi msiwe kwenye sehemu ya rushwa. Naomba tena, msiwe sehemu ya rushwa. Mkiwa sehemu ya rushwa mnaharibu hii miradi, na sio tu kwamba mnaharibu, mnatuchelewesha na wananchi wanazidi kuumia na gharama ya mradi inakuwa kubwa zaidi. Soko la Kisutu, aliye design mchoro wa soko akawakabidhi manispaa kwamba hili ndio soko mtajenga, wakaafiki wakamlipa na pesa. Walipotafuta mtu wa kusimamia huo mchoro ujengwe vizuri na mkandarasi, yule aliye design ile soko akaonekana hana sifa. Ni kama wewe utengeneze kikombe kwamba kikombe kitakuwa na muundo huu, kitakaa hivi, kitakuwa na upana huu, alafu unampelekea yule mtu asema ndio hiki kikombe nilikuwa nakitaka. Alafu sasa unamwambia nipe sasa jukumu la kusimamia atakayejenga hiki kikombe, atakayetengeneza hiki kikombe, ili atengeneze kama nilivyokitengeneza ulivyokikubali. Unamwambia wewe una sifa. Wakatafuta mtu mwingine mwenye sifa, wakampata mkandarasi, wakampata, akaanza kujenga. Walipoanza kujenga wakaja na hoja, mshauri wa mradi anamwambia mkandarasi simama. Kwa nini? Maji yako juu. Design ya huu mchoro Kwa hii basement na msingi uliotengenezwa hautaweza kubeba hili jengo. Kwa hiyo mshauri wa mradi anasema tengeneza amendment, tufanye addendum ya kutengeneza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.